Ndugu zangu wapendwa, leo kwa kuitikia mwito wa kuja kusali pamoja kwa ajili ya kuhitimisha ama kufunga mwezi wa Rozari, kama tumekuja kwa imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu kupitia mama yetu Bikira Maria, niwahakikishie katika adhimisho la misa hii hamtotoka sawa na mlivyoingia. Hivyo tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa ajili ya baraka hizo. Kama nilivyowaambia mwanzoni ya kuwa kufunga mwezi wa Rozari hii haimaanishi kwamba ni mwisho ama ni kuhitimisha kusali Rozari takatifu. Ni kama wewe urudi nyumbani kwako jioni hii upate chakula cha jioni, alafu useme sasa nahitimisha kula chakula kwenye maisha yangu, utakufa. Kama tunaweza kuisha miili yetu kwa chakula kinachoharibika, hivyo tunahusiwa vile vile tuweze kuzilisha roho zetu kwa Ekaristi takatifu kwa nafasi ya pekee, na kwa namna nyingine pia kwa kusali rozari, kurutubisha mahusiano yetu na mama yetu Bikira Maria, kwa sababu kupokea Ekaristi katika dhambi ya mauti pasipo kujiandaa, unapokea hukumu ya nafsi yako. Lakini kwa kumkimbilia mama yetu Bikira Maria, hata kama una madhambi makubwa kama nini, bado unaweza ukasali rozari na ukajaliwa neema ya kuongoka na kubadilika kweli. Ndio maana hata katika familia zetu, kwa kawaida familia zetu za Uswahilini tunamfahamu baba kama ni mtu mkali, anatisha. Ndio maana watoto wanapita kwa mama kidogo ili basi kupata wanayohitaji kwenye maisha yao. Hivyo hivyo hata sisi katika maisha ya kiroho, wakati fulani yawezekana tuna madhambi makubwa mpaka tunaogopa kumwangalia Yesu wa Ekaristi. Suluhisho leo tunapatiwa la kumkimbilia mama yetu Bikira Maria. Mwambia mama, fanya mchakato kidogo, naona mimi hali yangu sio njema sana. Basi mama anakuombea kwa mwanaye Kristo, nawe unapata uponyaji unaohitaji. Hivyo narudia tena, kwa faida ya namna hiyo, kusali kwetu rozari hakuhitimishwi na mwezi huu wa 10. Huu mwezi umekuwa ukitukumbusha umuhimu wa sisi kuunganika na Mama Maria kwa ajili ya kupata ulinzi wa maisha yetu. Ndio maana hatuhitimishi kusali rozari, ila basi tunafunga mwezi wa rozari. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Ufunuo, tumeletewa picha ya mwanamke ambaye amevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota ngapi? 12 katika kichwa chake. Na huyu mwanamama ambaye tunaletewa katika kitabu cha Ufunuo anaonekana kuwa ni mjamzito, na mara anapojifungua, maanake kulikuwa na joka pembeni linasubiria kumwangamiza huyo mtoto. Anapojifungua basi Mwenyezi Mungu anamuwahi huyo mtoto na anapelekwa kwenye enzi yake, na tunaambiwa kwamba huyu mtoto anakuwa sababu ya wokovu wa mataifa yote. Sisi Wakristo wa sasa ambao tumepata mafunuo hatuhitaji kuumiza sana vichwa. Tunaweza tukawa tunajiuliza, huyu mwanamke hapa ni nani? Tusianze kutumia habari nyingi za documents kibao au vimeenda vimerudi. Kulingana na mafunuo ambayo tumeyapata mpaka sasa, huyu mama ambaye amevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake na taji ya nyota 12 kwenye kichwa chake si mwingine ni mama yetu Bikira Maria. Huyu mama Bikira Maria anajua adhabu yetu ijayo, hivyo anaona huruma sana. Kwa maneno mengine, huyu mama anatambua kwamba hatima za maisha yetu na ghadhabu ya siku ya mwisho itakuwa mbaya sana kwa watu ambao wamekesha, wamekubuu katika kutenda uovu. Ndiyo maana tumesikia katika Injili, tangu huyu mama akabidhiwe kwetu sisi, au sisi tukabidhiwe kwa mama, kama tulivyosikia katika Injili, Yesu anamwambia Bi mkubwa, huyu ndiye mwana wa. Na sisi tulikabidhiwaje kwake kwa Bikira Maria? Huyu ndiye mama ya. Mara baada ya ukabidhiano huo, Mama Bikira Maria akitambua ghadhabu ya kutisha ya watu ambao wanakubuu katika kufanya uovu, amekuwa akitembea na watoto wake katika kuzitengeneza hatima zilizo njema za maisha ya mwanadamu, kwa sababu amekabidhiwa na Kristu mwenyewe kutulea na kutembea na sisi. Ndio maana anafanya kazi usiku na mchana katika kutuombea na kutuhakikisha ya kuwa tunafika salama katika hatima zilizo njema. Na hatima hizi ambazo Mama Bikira Maria anazipambania kwetu sisi kwa kweli zinavutia, lakini kuna kitu kimoja ambacho zinatia doa katika hizi hatima njema mama yetu Bikira Maria anatupambania kama wanawe. Na hiki kitu kinachotia doa katika hizo hatima njema ni dhambi. Ndiyo maana katika somo la pili Mtume Paulo kwa Warumi anajaribu kuidadafua hiyo dhambi na chanzo chake, kwamba dhambi imekuja duniani kupitia mtu mmoja. Hataji wazi, lakini tunajua ni kupitia Eva, na dhambi kaingia ulimwenguni. Na anamalizia kusema kuwa tumefanywa wenye haki ama tumerudishiwa utakatifu kupitia utii wa mtu mmoja, na utii huyo ni si wa mtu mwingine bali mama yetu Bikira Maria. Kwa maneno mengine, hii dhambi inaharibia hatima ambazo mama yetu anatupambania siku ya mwisho. Hatuna budi nasi kuongeza nguvu zetu tukishirikiana mama ambaye ametustahilisha kwa haki ya utii wake kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya kusali rozari. Hivyo tuthamini mchango wa kusali rozari, thamini mchango wa huyu mama ambaye kwa utii wake ametusababishia sisi kuitwa wenye haki. Hivyo tunapoendelea kufunga mwezi huu wa rozari, nawaambia tena, si kwamba kuhitimisha kusali rozari, kwa sababu kwa kufanya hivyo si tutaratibisha maisha yetu ya imani kwa mama huyu, bali tutasaidiana naye katika kuzitengeneza hatima zilizo njema ambazo zimeharibiwa na dhambi. Tukitambua umuhimu wa mama huyu na msaada wake kwenye kutembea nasi, na kwa namna ya pekee kwa sisi kusali rozari mara kwa mara na kupata ulinzi wa daima, niwaalike tumsifu Mwenyezi Mungu pamoja na malaika tukimshukuru kwa zawadi maridhawa katika kanisa ya mama huyu anayejua kutupambania katika safari yetu hii. Pamoja na malaika, mama yetu, imba sifa zote nyimbo zetu, Mariamu zipokee hizo heshima. Mwenyezi Mungu anajua mioyo yetu, anajua mahangaiko yetu ya kila kukicha, kwa namna ya pekee kujishinda katika udhaifu fulani. Leo tunapohitimisha mwezi wa Rozari, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie nguvu ya kuweza kumkumbatia mama huyu, kwa sababu tuna uhakika wa ushindi tukidumu naye milele. Tumsifu Yesu Kristo.